Welcome to LTV Show.
What's up, is LTV again. Good afternoon na niaje mahali popote ulipo. Welcome to the interview of every day. Tuna kuinform na kuinform society how to come up kutoka kwa free zone zenye tumekaa. That's the reason tumetembelea wasee wetu hapa kwa car wash so that to know what is going on. Kwa majina unaitwa nani bro?
Samuel Karanja.
Samuel Karanja. Samuel Karanja, tunaona unafanya kazi hapa safi sana hapa kwa market, si ndio?
Yeah.
What motivates you kukaa hapa? Nini ilikuleta hapa kwanza?
Tafuta pesa kabla nirudi shule.
Uko na ndoto za kurudi shule tena after hapa?
Yeah.
Okay.
Yeah.
Sasa Samuel Karanja, apart from hii kazi kuna kitu kingine unafanya kweli?
Yeah. Hapana.
Hii ndio unategemea ikulishe ikufanyie nini? On a very bad day, Samuel Karanja umetengeneza ngapi?
Tuseme 300 hivyo.
300. Kwa siku mbaya sana hiyo ni 300. Siku kama iko poa?
Unaweza pata hadi 1000 huko.
Lakini ni yenye hujaibia msee.
Yeah.
Okay, unaweza ambia aje? Unajua kuna wasee wengi huku nje tumekaa na tumesettle tunasema oh, tumemaliza shule, hakuna wera, hakuna nini, hakuna nini. How can you motivate us? Unaweza jiambia society wajitume kwa
Watu watafute kazi.
Ehe.
Kazi ni nyingi. Usibague kazi. Utafute tu.
So mtu asichague kazi. Wasee wajitume ili wa make society kuwe poa.
Yeah.
Thank you very much. Thank you very much. We need your comment, we need your subscription na tunahitaji wewe unafikiria nini kuhusu hiyo. Otherwise na meanwhile wasee wajitume so that kesho tukue responsible people na assets in our society. Thank you very much. Next in the next video.